Emmanuel, watu wa Mungu. Jiulize, nimenung'unika wapi? Jiulize, ni maneno yapi nimenena asiyofaa? Ni wapi nimejifanya Mungu nikahukumu pasipo kupenda, pasipo kujua? Ujutie hiyo hali. Usibabaike, tulia ndani ya Yesu. Simama imara, tulia ndani ya Yesu. Usibabaike, tulia ndani ya Yesu. Simama vikali, simama imara, tulia ndani ya Yesu. Usibabaike,
Tulia ndani ya Yesu, simama imara, tulia ndani ya Yesu.
simama. Dhoruba ikupige, rafiki wakukimbie, simama imara, tulia ndani ya Yesu.
Simama,
Usibabaike, tulia ndani ya Yesu.
simama imara, tulia ndani ya Yesu.
Simama imara, tulia ndani. Emmanuel, watu wa Mungu. Emmanuel, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika yote kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zako zijulikane kwa Mungu. Mbona amina imeshuka au imekuwa hamna tena? Emmanuel, ujumbe wangu mchana wa leo ni kwamba tujifunze kushukuru, tuone madhara ya kunung'unika, tusishukuru. Naomba mtu mmoja nisomee katika kitabu cha Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4. Mpe Dr. Doris atusomee pale Injili ya Mungu kutoka kitabu cha Hesabu 21 anzia mstari wa 4.
Nasoma kwa msaada wa Kristo. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mnatupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Simamia hapo dada, Mungu akubariki. Hawa ni wana wa Israeli, taifa teule, taifa ambalo limenunuliwa kwa gharama kubwa. Bwana amefanya ishara, maajabu na miujiza kuwakomboa wana wa Israeli, kuwatoa utumwani kule Misri. Emmanuel, baada ya kukombolewa wameona mkono wa Mungu. Mchana Bwana akiwawekea wingu jua lisiwachome, usiku akiwekea wingu ikiwatangulia na kuangazia. Wameona bahari ya Shamu inaachia, wanapita wanatembea kwa mguu. Haikutosha, Bwana amewalisha chakula kutoka mbinguni ambacho mimi na wewe hatujawahi kukiona. Wanafika sehemu, maandiko yanasema kwamba walinung'unika. Sema kunung'unika. Kunung'unika. Sasa unaposema kunung'unika, jihoji na wewe umenung'unikia mangapi? Tusiwasonte wale wana wa Israeli.
Sasa hiyo kamera igeuke kuangalia wewe mwenyewe. Yaani moja kwa moja naona nanung'unika, mke wangu hanifai, ili litoto sijui likoje, mwinjilisti ananikwaza, mtume simuelewi, mimi wa kuishi maisha kama haya, biashara haiendi. Biashara unayo lakini unanung'unika, mwenzako hata hana. Emmanuel, huyo mtoto unaye lakini unanung'unika, mwenzako hana. Wameoga madawa, wamechanjwa, wamefanya vya ajabu, hawajapata mtoto. Wewe unaye lakini unanung'unika. Hii kazi wewe unayo lakini ila unanung'unika. Nasemea kunung'unika. Wana wa Israeli walinung'unika, wanasema chakula hiki hakifai. Mungu kawajalia kupata kile chakula, hawajui gharama yake, hawajasota kukipata, lakini wananung'unika, wanatamani kurudi utumwani. Emmanuel, wewe jihoji tu, ni mangapi umenung'unika katika nafasi yako? Hawa baada ya kunung'unika, nisikilize vizuri, dada Doris, hebu endelea kidogo hapo nilipoishia hapo, tuone kilichofuata.
Mstari wa 7, mstari wa 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawaua watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Emmanuel, Mungu hutaki kupiga makofi. Kuna siku utakuwa na dhuruba, hiyo mikono haina kufuata kupiga makofi. Kweli si kweli? Unaloliweza leo hii kulitenda, litende kwa utukufu wa Mungu. Kesho ni ya mwenyewe. Baada ya kunung'unika, Mungu yule yule aliyewakomboa kutoka utumwani, huyo huyo alikasirika juu yao. Hawakunung'unika kwa mwanadamu, lakini wananung'unika kwa Mungu aliyewakomboa. Nimekuwa nikitafakari habari ya kunung'unika. Kumbe inatunyima nafasi ya kuweka hoja zetu mbele za Mungu. Kunung'unika kunatunyima nafasi ya shukrani. Unajua, unaponung'unikia mtu kwamba ili mwanamume halinifai, ili mwanamke halinifai, ili mtoto sijui likoje, hii kazi ikoje, huoni chembe chembe za uzuri ndani ya kile unachonung'unikia. Kweli si kweli? Hata kama alikutenda mema 100, ile roho ya kunung'unika inapoingia, yale mema huyakumbuki. Unaanza kuona makwazo, machukizo aliyoyafanya mbele zako. Walinung'unika kwa Mungu. Mungu alipokasirika aliamuru nyoka, nyoka wa moto, wakaanza kuwala. Waliwang'ata kweli, na ukweli ni kwamba walikufa wengi. Emmanuel, kwa nini nakupeleka huko? Jiulize, wale walikuwa wamekombolewa Kwa gharama kubwa. Wale unampangia Mungu. Mwanadamu asiwe na moyo wa shukurani. Nini kinafanyika? Mungu anashusha nyoka wa moto kuharibu ile roho ya manung'uniko iliyoingia wana wa Israeli. Emmanuel, kwa nini nakwambia haya? Naomba niulize kaswali kadogo tu. Humu ndani kuna manung'uniko hayamo? Wewe mwenyewe unanung'unika, hunung'uniki? Haya, kuna sababu zipi za kunung'unika sasa? Mungu huyu baada ya kuokoa aliamua kuharibu. Wakakumbuka, wanaona twafa twafa twafa, twaisha, tufanye nini? Wakajutia makosa yao, wakamwambia Musa, wakamlilia Musa, tuombee kwa Mungu, twaisha. Emmanuel, kwaya haijaimba vizuri, yaani hawa Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaposema hawajaimba vizuri, umeimba vizuri wewe? Kwani umewaombea? Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel, tunaingilia madaraka yasiyo ya kwetu, nafasi ya kuhukumu sio ya kwetu, kunung'unika sio ya kwetu, ni roho wa Ibilisi anatufunga kwa njia hiyo. Emmanuel, naomba roho wa Mungu ashuke ndani yako, ujutie manung'uniko na maneno uliyoyanena yasiyofaa. Hawa baada ya kujutia hali yao ya kunung'unika, wakamwomba Musa rehema, wakaomba Mungu awasamehe. Mungu wa mbinguni alitoa maelekezo, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti, na yeyote atakayemwangalia huyo nyoka, japo ameng'atwa, atapona na ataishi. Emmanuel, pokea ufahamu, pokea ufahamu. Neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Mungu, hebu niwaulize swali, mnafikiri kwamba wote waliangalia ile nyoka aliyokuwa amewekwa kwenye mti? Wote waliweza kumwangalia? Wengine waliendelea kufa, japo nyoka wa shaba alikuwa amewekwa wapi? Kwenye mti. Emmanuel, sitaki kuwapotezea muda, lakini jiulize, ni wapi nimenung'unika na ni kwa sababu zipi? Nina sababu gani ya kunung'unika? Kwani mimi ni nani ninung'unike? Mimi ni nani aanze kukosoa kazi ya Mungu? Tumehukumiana pasipo sababu, tumenyanyua vinywa vyetu tukanena asiyofaa, lakini Mungu ametuhurumia. Basi tuchukue tahadhari, tusije tukaangamia kama wale waliokombolewa na mkono wa Mungu kwa gharama kubwa waliokuja kuangamizwa. Mtu anasema nimekaa muda mrefu, mimi mtume hata kaniombee mimi. Sawa, basi mpangie ya kuombea. Emmanuel, mbona sibarikiwi? Hivi mimi nikoje? Mbona siolewi? Mbona siowi? Sema tumbo, sema tumbo. Wangapi wananielewa? Kuna vitu maishani mwako havijakaa namna unavyotaka wewe, lakini ukienda Wafilipi 4 mstari wa 6 amesema msijisumbue kwa jambo lolote. Naomba kidogo tusomee hapo. Wafilipi 4 mstari wa 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Tupige Bwana Yesu makofi. Ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba usihukumu ukaja kuhukumiwa. Emmanuel. Emmanuel, watu wa Mungu. Emmanuel. Tumechukua nafasi ambayo sio yetu. Tumesahau kushukuru, tumekuwa walalamikaji, tumekuwa wanung'unikaji, tumekuwa kukosoa. Hata mambo ukiona kwamba hayajanyoka, Baba yetu Mungu wetu ametuambia siku zote, katika hali unayoipitia bado ana nafasi ya kufanya jambo. Mmenielewa? Usinung'unikie hali yoyote katika nafasi uliyo nayo, katika mtihani ulio nao, Mungu bado anaongea kitu. Katika changamoto yako Mungu anaongea kitu. Hata kama mtoto haendi vizuri, mume haendi vizuri, mke haendi vizuri, biashara haiendi vizuri, hiyo biashara endelea kuibariki, endelea kuiombea, itanyoka. Haja hiyo ijulikane kwa Mungu. Nilitegemea mpige makofi. Tuna haja nyingi mbele za Mungu, lakini baada ya kuzitia zile haja tumekuwa tunanung'unika. Mungu, ni mume gani ulionipa? Biashara gani ulionipa? Kazi gani hiyo ulionipa? Lakini mwanzo unaweza kuwa ni mdogo, lakini mwisho wake ni mkubwa. Emmanuel, wapo walioanza vibaya wamemaliza vizuri. Kwa hiyo endelea kuomba katika hali uliyo nayo, usinung'unike. Mungu bado anafanya kitu. Shida inakuja wapi? Ni kwamba pale mwanadamu anapoishi anaanza kuona changamoto, anang'ang'ania hili hapa halijanyoka, macho yako pale. Lakini neno la Mungu linasema unamhitaji Kristo katika maisha yako, aliyesema pasipo mimi ninyi hamwezi. Unamhitaji huyo. Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Dokta, naomba nifungulie kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana 3 mstari wa 14.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye.
Amina. Tumpige Bwana Yesu makofi. Tupokee uzima wa milele katika yeye. Yeye ni vitu vyote na vitu vyote vimo ndani yake. Emmanuel. Emmanuel. Ni shida gani dada yangu? Shida gani ndugu yangu? Changamoto ipi inayokusumbua? Ni msalaba upi unaoona ni mgumu kwako? Je, kuna jambo gumu la kumshinda Mungu? Ni kesi gani inayokusumbua? Usinung'unike, usibabaike. Usinung'unike, usilalamike. Endelea kumwamini Yesu. Kwa ushuhuda ambao mama alikuwa anasema, aliendelea kujua kwamba bado katika hali hii Mungu hajaniacha. Akaomba lisali moja, akaomba angalau ongezewe dakika zingine 45. Sio kwa raha, lakini anasikia maumivu, lakini bado anaendelea kusubiria Mungu katika hali yake. Emmanuel, watu wa Mungu. Basi haya kujenge ukijua kwamba kesho yako anayo Mungu.
Baba yetu mara nyingi ametuambia muujiza wako unavaa kiatu. Muujiza wako, vazi lako liko mezani, Bwana anakushughulikia. Usikate tamaa. Roho ya kunung'unika inakupeleka mbali na Mungu. Roho ya kunung'unika inachelewesha muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Mungu akusaidie uone baraka alizokuwekea, uone ahadi iliyoko katika neno lake. Mpe Bwana Yesu nafasi. Anaweza kabadilisha kila ambacho uliona ni kigumu, ukabaki kushukuru. Emmanuel, watu wa Mungu. Namaanisha nini? Ukinung'unika, ukalalamika, unaruhusu shetani kusimama katikati. Kuna ndoa zetu zimevurugika, biashara zetu zimeharibika, uchumi wetu umeharibika, na ni kwa sababu tumekosa kumshukuru Mungu, tumekosa kushukuru chochote tunachokipata, tumekosa kuona nafasi ambayo Mungu ametupigania. Badala yake tumenung'unika, tumemruhusu shetani aendelee kutukandamiza. Bwana wa utukufu akusaidie. Mungu wa utukufu akusaidie. Emmanuel. Sukosuko ipo. Bwana Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeshaushinda ulimwengu. Huyu ndio kumtazama. Ninapoongea hivi, baba yetu wa kiroho anayo siri kubwa, na alituambia japo ni janga limetikisa Marekani, limetikisa dunia nzima, atakaye kimbilia mahali hapa akamtumainia Yesu yuko salama. Mwana wa Adamu ameinuliwa, mwenye jicho amtazame aweze kuishi. Emmanuel, sijui kama mnanielewa au mnielewi. Ndoa yako inahitaji Bwana Yesu, biashara yako inahitaji Bwana Yesu, mtoto wako anahitaji Bwana Yesu, utumishi wako unahitaji Bwana Yesu. Alimaliza akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi mkafanya jambo lolote. Saa zingine unanung'unika mwanadamu, shetani anapiga makofi, Bwana Yesu anakuhurumia, anasema maskini hajua nitendalo. Kumbe angenipa nafasi ningetenda zaidi, lakini badala ya kujenga hoja na mimi ananung'unika. Emmanuel, Mungu atusaidie tusimame imara, tumtegemee Bwana Yesu.